Odinga, kama hutakuwa na heshima kuheshimu viongozi wetu ambayo wanatulinda katika hii party, then pale Kibra kwetu is a no-go zone. Lazima tuwe na heshima. Wewe ni nani unapiga kifua unaheshimu party leader wetu? Sisi kama watu wa Kibra tumesema ya kwamba tuko nyuma ya party leader wetu Oburu Oginga kama party leader. Tuko nyuma ya viongozi wetu, party leader, party chairperson wetu Gladys Wanga. Ndiposa nimekuja hapa kumalizia. Nimesema ya kwamba nimetembea for almost 40 minutes nikiwa juu kwa anga, na kweli kusema ukweli, governor wa hii area Mung'aro, hakuna kitu kama mnakosa maji, na nimeona tu shida ya hapa ya kwanza ni maji. Ya kwanza nimeona ni maji. Ni ukweli ama si ukweli? Hii ndio maana tunasema ya kwamba lazima tuunge mkono serikali. Kama ingekuwa ni mimi, ningeweza kumwambia serikali, president wetu, President mpendwa, ili akuje aangalie hii area, ili maji ichimbwe, watu wetu ambayo wanaishi hapa wapate maji. Tumeona kama agriculture hakuna hii area. Sisi kwetu kule tunalima saa hizi. Ukiangalia hii area yote hakuna hata ukulima ambayo kinaendelea. Na kama maji itakuwa, wakulima watakuwa wanapanda mimea, watakuwa wanapanda mboga, lakini kama sio hizo, njaa itauma hii watu wetu. Pesa kama ingekuwa inagawa, hii county ndio inafaa iangaliwe. Pesa iwekwe kwa hii county, hii watu wanafaa. Nimesema we support broad-based government mahali baba alituacha. Sisi kama wana Kibra tuko nyuma ya President William Samoei Ruto na tuko nyuma ya party leader wetu Oburu Oginga Odinga. Sawa sawa. Asanteni sana, nimefurahi, nimeona kama hii area ni ODM area. Asanteni sana, Mungu aweze kuwabariki.
Asante, asante sana kiongozi wetu. Wacha nichukue fursa hii niweze kumwalika kiongozi kutoka kule Migori, anaitwa Mheshimiwa Fatuma.
Gimomiyo awero Wunyalego kamalang'o. Baba kanyochi onge, Agwambo ji ywak ahinya.
Asante DJ, asante DJ. Wanaomjua Yesu, Bwana Yesu asifiwe. Wanaomjua Mtume Muhammad, salamu alaikum. Tumekuja hapa kwa majina, naitwa Fatuma Full Network. Mimi ni mwakilishi wa wamama kutoka Migori County, nikiwa ndani cha chama chetu, chama cha ODM. Tumekuja hapa kwanza kabisa, mara ya mwisho nilikuwa hapa, tulikuwa tumekuja kuwalilia ili mpe mjumbe huyu wenu kura tena, na mkatufanyia heshima kubwa sana. Tumekuja kusema asante, asante na asante tena. Kile mlitufanyia asante haitoshani na yale mlitufanyia, lakini kwa sababu hatuna uwezo zaidi ya hapo, tunasema Mwenyezi Mungu hawalipe. Na tumerudi tena kusema atakaporudi tena uwanjani muongeze tena. Tumekuja na gavana wenu, tulitembea naye sana hapa, na mimi kama mama ambaye anajua uchungu wa mwana huyu gavana wenu, na mimi pia kama mama nilimzaa. Nimekuja kumwombea kijana yangu, mumpatie term mbili peke yake, alafu tumsukume 32 akuwe president wa Kenya. Si munaona mama na ndoto mema? Na muombee huyu mtoto wangu. Wangapi wanasema watampa 2 terms, 2 terms? Tuko na women rep wenu, mama mwakilishi ya wamama wenzake. Si huyu mtampea tu mpaka siku ile atasema sasa anapumzika, amechoka. Si mtampea tena? Ya mwisho kabisa, tumekuja kama wana ODM, na ni kweli mbele ya Mwenyezi Mungu, Dr. Oburu Odinga ana umri mkubwa kuliko sisi sote, lakini kwa sababu tuko na heshima, tunaheshimu umri. Tunajua umri inakuja na hekima. Umri haikuji na upumbavu huo tunaoona hapa nje. Tunataka kila mtu aheshimu mwenzake, mdogo kwa wakubwa.
Mkiangalia hii meza imeketi hapa, hawa wote wako na miaka 30 kurudi chini. Hata huyu gavana wenu ako tu na miaka 30. Kwani ni mzee? Hata mimi niko na miaka 20. Ukiangalia Abdi Swamad miaka 25. Ukimwangalia Gladys Wanga chairperson, chairman wa ako na miaka 30. Ukiangalia huyu Amina Mnyazi miaka 27. Si tuko vijana? Iko ubaya gani mmoja wetu akiwa mzee? Kuna ubaya mmoja wetu akiwa mzee? Sisi hatukukuwa tunaangalia umri, tulikuwa tunaangalia uongozi bora. Na tunajua nyinyi hapa Waswahili mnaitwa wachache, si mnaitwa wachache? Na sio kuitwa tu, mnatusiwa ya kuwa mko wachache. Ndani ya ODM ndio wakabila yote machache wako ndani. Vyama vile viwili vimebakia vya ufisadi, vya ubinafsi, ni makabila moja moja. Kabila moja kashikiliwa na mwingine, kabila moja na nyingine. Hapa ndani ya ODM makabila madogo wameamua safari huu kwa udogo wetu tutanyenyekea mbele ya Mungu, tupige magoti na tupige kura, tufanye kazi pamoja. Makabila madogo wajulikane kwa udogo wao, wakiungana kumbe ni wengi wanaweza. Si ni kweli? Asanteni sana, tutarudi tena. Nikimalizia mwisho, tuko na wamama hodari. Tuko na Mama Gladys Wanga Nyasuna, gavana wa kwanza kwa jamii ya walaji wa samaki mwanamke kuchaguliwa. Akaangusha wanaume walivyotaka viti hivyo. Huyu mama akachaguliwa. Na Mwenyezi Mungu kwa hekima yake akaongea ndani ya Raila, akamwambia mtoto wangu karibuni na kuchukua, lakini nakupa hekima, tenda wema kwa wamamlaka kabla sijakuita. Akasema mimi kama Raila Amolo Odinga namwachia huyu mama chama. Je, baba alifanya vizuri au sio vizuri? Si ni vizuri? Na kwa hekima ya wanaume wote walioketi hapa, wakaona sekretari wa chama analeta kifua mbele, anafanya ujeuri kwa wale ambayo weko kwenye grassroots kama nyinyi, anawaita majina yasiyofaa. Wakaamua kama kikao cha chama, wakasema wacha tumjaribu mama. Wakaweka Secretary General Mama Catherine Omanyo. Mungu ni Mungu, si Mungu. Ni Mungu wa Maria, sio wa Maria. Ni Mungu wa watu wa Magarini, sio wa Magarini. Mungu awabariki sana, tutarudi tena.
Asante sana Mheshimiwa Fatuma, anaitwa Fatuma Full Network. Mnataka namba yake ya simu? 07, toeni simu. 0722. Wacha nichukue fursa hii niweze kumwalika Mheshimiwa Nazara nani hapa? Mheshimiwa Fulangenge naye aje atupatie mawili matatu hapa.
Raila Kenyochi onge Kidero wuoda Sumbi Ogosiri.
Haya, haya, asante sana. Mimi naitwa Mheshimiwa Badi Twalib, kijana mwepesi, Garang di Mabior, mzee Fulangenge wa Magarini. Kwa hivyo nimekuja hapa leo tukiungana na wenzetu ili kwanza kuja kutoa shukurani kwa kazi nzuri ambayo watu wa Magarini tumeweza kufanya. Alafu jambo la pili, tuko kwenye ulimwengu wa siasa. Haya ambayo yametokea hapa sasa hivi ya Harry Kombe kuonyesha kutoa basari za mashule wakati wa eventi hii yetu ya leo ni kuonesha namna gani siku ya kwanza kukanyaga hapa Garashi kuja kutoa shukurani ni kazi gani nzuri ambayo muliweza kumchagulia na amewaonesha dhahiri shahiri kwa yeye ni mtu wa kazi. Mpigeni makofi sana Mheshimiwa Harry Kombe. La pili, nataka niseme sisi ni wana ODM na wana ODM tumesema na tumeamua kusema kuwa 2027. DJ waniumiza koo sana jamani, sijui anafanya makusudi ha? Tumeamua kama ODM Kwa 2027 mambo ni mawili. Either we form government ama we be part of the government. Swala ambalo tunasema ni hili. Wakati tukiamua kufanya mazungumzo na William Ruto, na sisi tukiwa ni wicked lot, hatuwezi kufanya mazungumzo ya sawasawa kwenye meza. Lazima mwanzo tu strengthen party yetu, ODM ikiwa strong, alafu baadaye ndio twende tukakae pamoja na UDA tuangalie namna gani tutaform government. Leo tunachukua fursa hii kumsupport na kumshukuru sana hawa timu yetu ya ODM kwa kuweza kumchagua SG wetu mpya. Na mimi nimesikia watu wengine, hata gavana haswa mahali fulani, ambaye anajaribu kumkejeli huyu mama yetu ambaye ameweza kuchaguliwa kwa kuact kama SG wa chama. Namwambia popote alipo, hakumdharau mama huyu, amedharau mamama wote, na hapo alipo mamama atamhukumu. Ni kweli ama si kweli? Na party leader wetu ambaye tunamsupport sisi sio mwingine ni Mheshimiwa Oburu Odinga. Asante, Mwenyezi Mungu atubariki.
Asante sana mheshimiwa. Tukiendelea kwa uharaka, Mama G, Mama Lao, Mama Sonko, Mama di Mama.
Chionge Umogosi weduogi.
Yes.
Aila kanyo chionge awito Cyprian Kosime duogi.
DJ shikilia, DJ shikilia, DJ shikilia. Viongozi wetu wote wa kitaifa. We DJ vipi? Viongozi wetu, Deputy Party Leader wetu, Mheshimiwa Governor wa Mombasa Abdulswamad Sharif, Chairperson wa kitaifa wa chama kikubwa cha ODM, dadangu mkubwa, role model wangu Mama Gladys Wanga, gavana wa Homa Bay, leader wetu pale ndani ya bunge, yeye akisema sisi twaitikia, Mheshimiwa Junet, viongozi wote wale women reps wote ambao wamefika hapa, Commissioner Mishi Mboko, yani dadangu, role model wangu, viongozi wote MCAs, viongozi wote wa Kilifi wa kitaifa. Garashi hoye! Garashi hoye! Kama wewe ni wa Garashi kama mimi, nyosha mkono. Kama wewe ni wa Garashi kama mimi, nyosha mkono. Tulisema tutarudi, tumerudi. Garashi tulisema tutapiga kura. Mheshimiwa Abdulswamad, Mheshimiwa Gladys, Mheshimiwa Junet, sisi tulisema Garashi tutakuwa number 1 kwa kura ya Mheshimiwa Harrison Garama Kombe. Kweli uongo? Tumekuwa namba 1, hatukuwa? Hebu nyosha mkono ujipigie makofi mwenyewe wa Garashi. Mimi nina zawadi hapa, Mheshimiwa Gavana wa Kilifi 001, gavana wangu 003 watanipa zawadi mimi hawa, kwa sababu mimi Mheshimiwa wa Kwale Women Rep Fatuma Masito, Mheshimiwa Tungule na MCA wa hapa ambaye ni Wauda, tulisema lazima tuwe number 1 katika by election. Tumekuwa hatujakuwa? Tumekuwa namba 1, hatujakuwa? Kwa hivyo mimi zawadi mbili nitazitoa pale kwa magavana hawa wawili, lakini mimi niliambia watu wa Garashi tukiwa number 1, kwa sababu Mheshimiwa Chairperson, Mheshimiwa Deputy Party Leader, mimi Garashi niko home hapa, mimi ndo original yangu hapa, kutoka hapa Singwaya hapa ndo familia yangu inatoka. Na nikawaahidi wa Garashi tukiwa number 1 twajapika pilau hapa hapa kwa chifu hapa hapa. Kwa hivyo mimi mchele niko nao, nini mwagize chifu wa hapa anunulie ng'ombe 3 tuje tupige pilau hapa kusema shukurani Wagarashi tuliweza kuwa number 1. Wagarashi mwataka pilau hamtaki? Mwataka pilau ya ushindi hamtaki? La muhimu tumekuja kusema asante kwa kumregesha kaka yetu Harrison Garama Kombe. Ya pili, niseme siseme?